Basi ni matumaini yangu kwamba nyote mko wazima. Ni matumaini yangu kwamba nyote mko wazima. Imempendeza Mungu Injili ya Yesu ipate kuhubiriwa mahali hapa. Na ni vyema tuamini, tuombe, alafu tuachilie Mungu afanye kama jinsi ambavyo inampendeza. Uinuliwe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya hii neema ambayo umetujalia Bwana, ukapate kusemezana nasi Bwana kupitia neno lako Bwana. Mungu, ndio kaweke mioyo yetu chini, ndio kafungue macho ya kiroho na masikio ya kiroho Bwana, tukapate kupokea kutoka kwako Bwana, tukapate kuangalia njia zetu Bwana, tusije tukakaa ndani ya madhehebu na mwisho wetu ni jehanamu Bwana. Maana unasema iko njia ambayo Bwana mbele za macho ya mwanadamu inaonekana iko sawa, lakini mwisho wake inaelekeza kwenye upotevu, inaelekeza mautini Bwana. Mungu ndio kafungue fahamu zetu tukapate kupambanua na kuelewa Bwana ni nini ambacho unahitaji kutoka kwa mwanadamu. Sio mwanadamu bali kwenda katika dhehebu, bali akae maisha ya utakaso mbele zako, maisha ya utakatifu, utakatifu wa nafsi, roho na mwili Bwana. Mungu ndio katurehemu, ndio katusaidie sote kwa pamoja. Na ni katika jina lako Yesu Kristo uliye mwombezi na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina. Karibuni sana wapendwa. Tutaenda kuangalia kitabu cha Mithali 14 mstari wa 12. Kitabu cha Mithali 14 mstari wake wa 12. Maandiko yanasema namna hii: iko njia ionekanayo kuwa sawa, iko njia ionekanayo kuwa sawa kwa mtu, mbali mwisho wake huelekeza mautini. Mungu anatuambia kwamba kuna njia ambayo kwa macho ya nyama, macho ya mwanadamu inaonekana kuwa iko sawa, lakini ile njia ukiitazama kwa macho ya kiroho, kama Mungu akiitazama ile njia ambayo umeishika ama nimeishika, Mungu anasema hiyo njia inakuelekeza ama inanielekeza mautini. Leo kuna watu ambao tuko katika makanisa, kuna watu ambao ni watumishi, tunashiriki neno, tunahubiri injili ya Kristo, lakini njia zetu ni chafu mbele za Mungu, maisha yetu ni machafu mbele za Mungu, na tuko madhabahuni tunashiriki neno, tunasema Yesu ni Bwana, lakini tunakaa maisha machafu zaidi hata ya mlevi ambaye ako kwa baa. Hiyo ndio maisha watu wanaishi leo. Unapata mtu ni mtumishi, lakini ile njia ambayo anatembelea, ile njia ambayo anahubiri sio sawa na yale maisha ambayo anaishi kila siku. Kuna mtu anasimama kuambia tubu dhambi na ugeuke, wakati yeye mwenyewe amekesha na mke wa jirani yake. Huyo ni mtu ambaye amekesha, huyo ni mtu ambaye amekesha katika uzinzi na anatarajia katika hiyo njia apate kurithi ufalme wa Mungu. Hiyo sio njia ya haki mbele za Mungu. Hiyo ni njia ambayo ni ya mauti na inaelekeza mwanadamu mautini asipopambanua na kuacha hizo njia kupitia toba mbele za Mungu. Mungu anatuambia vyema, Mungu anatuambia vyema, kuna njia ambayo machoni pa mwanadamu inaonekana kwamba iko sawa, lakini mwisho wa hiyo njia itakuelekeza mautini. Mpendwa mtu wa Kongo, usifurahie kwa kuwa unaingia ndani ya dhehebu, usifurahie kwa kuwa unaenda kanisani. Furahia kwa kuwa na uthibitisho kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa kuwa hata ukienda kanisa miaka yako yote na jina lako likosekane katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, hiyo itamaanisha miaka yako yote ulitembea katika njia ya mauti. Je, unaenda kanisa? Unaenda kanisani? Kama unaenda kanisani hiyo ni sawa. Kama Unaingia kanisani, hiyo ni sawa, lakini unaenda kanisa kufanya nini? Kanisani unaenda kutafuta nini? Mtu wa Kongowea, unaingia kanisani, lakini maisha yako ndani na nje ya kanisa yako namna gani? Maisha yako ni masafi ndani ya kanisa na nje ya kanisa, ama maisha yako ni machafu ndani ya kanisa na nje ya kanisa? Watu wa Kongowea, mtu yeyote ambaye anakaa maisha machafu ndani ya kanisa, miaka yake yote ndani ya hiyo kanisa itakuwa ni ubatili. Miaka yako yote ndani ya kanisa, kama unakaa maisha machafu, itakuwa ni ubatili, ubatili, ubatili mtupu. Itakuwa ni sawa na kukimbiza upepo. Kama unaenda kanisani na unakaa maisha ya zinaa, kama uko ndani ya dhehebu lolote, iwe ni Katoliki, AIC, ACK, iwe ni makanisa ya kiroho, kama uko ndani ya dhehebu lolote na maisha yako kila siku ni machafu, ya miaka yote umeenda ndani ya hilo kanisa, ya miaka yote itakuwa ni ya ubatili. Ya miaka yote siku ya hukumu itakuwa ni ubatili, ubatili mtupu. Mtu wa Kongowea, unafaa utambue Mungu anahitaji utakatifu, sio kuingia kanisani. Mungu anahitaji utakatifu. Kwa kuwa usipopambanua hili, mpendwa, maisha yako yote ndani ya kanisa itakuwa ni bure kabisa. Na Mungu hataki uende kanisani na miaka yako yote ufe alafu akutupe jehanamu kwa kuwa ulikuwa ndani ya kanisa, lakini hakuchunguza njia zako. Ulikaa ndani ya zinaa mahali hapana ndoa, ulikaa ndani ya zinaa nje ya ndoa yako. Mungu anataka upambanue, utambue kwamba anataka utakatifu. Mungu anataka utakatifu kutoka kwako, uwe ndani ya kanisa ama uwe nje ya kanisa. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Mungu hataki uwe attendant wa kanisa. Mungu hataki uwe mtu wa kuhudhuria kanisa tu. Mungu anataka uhudhurie kanisa na uwe unapambanua ni kipi kinakupeleka ndani ya hiyo kanisa. Usiwe tu mshirika wa kanisa, unafaa uwe na ushirika na Yesu Kristo. Usiwe tu mshirika wa kanisa na unakaa maisha machafu, hiyo miaka yote itakuwa ubatili, mtu wa Kongowea. Hiyo miaka yote ndani ya kanisa itakuwa ubatili, ubatili, kukimbiza upepo miaka 70, miaka 50, miaka 30 ambayo Mungu atakubariki nayo chini ya jua. Leo makanisa hawana utakatifu, watumishi hawana utakatifu, wanahubiri lakini wao wenyewe wanakaa maisha machafu. Wengine wanakesha hata na wake za jirani zao, wengine wanakesha na waume za watu, na ni watumishi wanasimama mbele ya madhabahu na haiwasumbui ndani ya mioyo yao. Wako ndani ya kanisa na unapiga punyeto, unatarajia ndani ya huo uchafu utarithi mbingu gani? Hiyo ni njia ambayo inakuelekeza mautini milele na milele. Weka ndani ya kanisa, piga punyeto, fanya masturbation kabisa, lakini utambue masturbation itakupeleka mautini miaka yako yote. Mungu anachukia wauaji wa watoto, watu wa Kongowea. Mungu anachukia watu wamwagao damu isiyo na hatia. Kuna wanawake huku wakibeba mimba kazi ni kutoa. Kuna wanawake wakipata mimba kazi yao ni kutoa, na wanatarajia ndani ya huo uchafu, ndani ya huo uuaji wa kifa waingie mbinguni kwa kuwa wako ndani ya kanisa. Mtu wa Kongowea, kaa ndani ya kanisa, lakini utambue Mungu anataka utakatifu, sio kuingia kanisani. Kaa ndani ya kanisa, lakini utambue Mungu anahitaji utakatifu, sio kuenda kanisa tu.
Nisomee kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14.
Kitabu ni cha Waibrania 12 mstari wake wa 14. Waibrania 12 mstari wake wa 14.
Naam.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Hivyo ndio maandiko yanasema, mtu wa Kongowea, haijalishi unaenda kanisani, haijalishi unaingia msikitini. Hivyo ndio maandiko yanasema, haijalishi unaingia wapi kuabudu Mungu. Hivyo ndio maandiko yanasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao
na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Mungu.
hakuna mwanadamu hata mmoja pasipokuwa na utakatifu atamuona Mungu na Yesu Kristo. Unakaa maisha aina gani? Wewe uko kanisani, unavuta sigara, unauza sigara, uko kanisani. Unavuta sigara, unavuta bangi, unalewa pombe na uko ndani ya kanisa, na unatarajia ndani ya hizo dhambi urithi ufalme wa Mungu. Waebrania 12:14 imetuonya pasipo utakatifu wewe na mimi binafsi tusahau mbingu. Haijalishi wewe ni mshirika wa kanisa miaka 50 ama miaka 200, haijalishi. Mungu aheshimu mwanadamu. Mungu aheshimu mwanadamu, watu wa Kongowea. Mungu anaheshimu neno lake. Mungu anaheshimu neno lake. Mungu hatawahi kuheshimu mwanadamu. Mungu hatawahi kuheshimu mwanadamu. Mungu anaheshimu neno lake. Ewe mama, ewe baba, ewe kaka, ewe dada, Mungu anaheshimu neno lake. Unakaa maisha gani? Wewe unafikiria ukae ukishikashika wanawake wa chakula hapa na utarajia ndani ya upumbavu uingie paradiso. Paradiso sio wazinzi na wanafiki. Unatarajia ukae ndani ya unafiki na uingie paradiso. Mikono yako ni michafu na unatarajia ndani ya unafiki uingie mbinguni. Haiwezekani, haitawezekana. Watu wa Kongowea mnakaa maisha machafu zaidi, mnakaa maisha machafu zaidi. Wanawake wa chakula wakipita unarusha mikono tu, na umeacha mke wako nyumbani. Mtu wa Kongowea venye unakesha na mke wa mtu, unafaa ujue hata mke wako anakesha na mwanaume mwingine. Venye unafanya zinaa, venye unafanya uzinzi na mke wa jirani yako, unafaa ujue hata mke wako anafanya uzinzi na Kamau huko mitaani. Wewe uko Kongowea, haijulikani umeoa ama hujaoa. Kila mwanamke unapita naye na unatarajia ndani ya uzinzi uingie paradiso. Hauwezi ukaingia paradiso wakati unakaa na mwanamke ambaye hamjaoana naye. Haiwezekani, mtu wa Kongowea. Wewe hujaolewa na mwanaume na unashiriki zinaa na yeye. Unafikiria kuna mwasherati ataingia paradiso? Unafikiria kuna mwasherati ataingia paradiso? Wewe mwanaume ambaye unakaa naye na hamjaoana ndoa takatifu, wewe mwanaume ambaye unakaa naye na hamjaoana ndoa takatifu, huo ni uasherati mnafanya, hakuna ndoa hapo. Ni maisha gani unakaa mtu wa Kongowea? Ni maisha gani unakaa ndani ya kanisa? Ni maisha gani unakaa? Unafurahia wakati unatoa zaka, unatoa zaka na sadaka zako, watumishi wanakula na wakuambii ukweli. Miaka yako yote ndani ya kanisa itakuwa ni ubatili. Hauwezi ukarithi mbingu mpendwa, ukikaa ndani ya zinaa, mahali hapana ndoa.
Ya zinaa. Mtu wa Kongowea, mwanaume yote ambaye anazini na mwanamke ambaye hajaoana, maandiko yanasema huyo mwanaume ni punguani, hana akili kabisa. Yeyote azinie na mwanamke ambaye hajaoana hana akili kabisa. Wewe una akili kweli? Una akili kweli? Ni maisha gani unaishi? Ni maisha gani unaishi mtu wa Kongowea? Ni maisha gani unaishi mtu wa Kongowea? Uko ndani ya kanisa, ni maisha gani unaishi? Uko ndani ya dhehebu, ni maisha gani unaishi? Unaingia nyumba za ibada, unaingia nyumba yoyote ya ibada na uko ndani ya zinaa, mahali hapana ndoa. Ni maisha gani unaishi mtu wa Kongowea? Ni maisha gani unaishi mtu wa Kongowea? Hiyo ni njia ambayo ni ya mauti na inakuelekeza jehanamu, inakuelekeza kwenye maangamizi ya milele na milele. Neno la Mungu linasema kuwa waovu hujiangamiza kwa maovu yao wenyewe. Waovu, watu waovu hujiangamiza nafsi zao kwa maovu yao wenyewe. Ni maisha gani tunakaa? Ni maisha gani wewe na mimi tunaishi? Wewe unakaa maisha aina gani mama? Wewe mama unakaa maisha aina gani? Umefikisha miaka 50 uko ndani ya zinaa, mahali hapana ndoa, na unatarajia ndani ya huo upumbavu ukifa uombewe uwekwe paradiso. Una akili kweli? Una akili kweli? Ni maisha gani unakaa? Ni maisha gani unakaa? Mtumishi wako huwa anakuhubiria nini? Anakuambia nini? Mtumishi wako anakuambia nini? Ukifa ndani ya zinaa, nje ya ndoa, mahali hapana ndoa, utaingia paradiso? Hivyo ndio anakudanganya. Yule anataka fungu lako la kumi ya sadaka yako na zaka yako, lakini hana haja na nafsi yako. Maisha yako yote utayatumikia jehanamu pamoja na shetani ambaye ndiye baba yako wa uongo anayekudanganya, unayemtambua. Miaka yako yote wewe na baba yako shetani itakuwa ni jehanamu. Wakati unasoma Biblia wewe unaona nini? Wakati unasoma neno la Mungu unaelewa nini? Paulo anaonya kanisa la Galatia. Paulo anaonya kanisa la Galatia. Paulo anaonya kanisa la Korintho. Anawaambia wakiendelea katika tabia za uasherati na uzinzi na ufiraji hawatarithi ufalme. Leo Paulo akiingia ndani ya makanisa hata atafendi, atakufa. Kwa nini? Makanisa hayana utakatifu, ni ujinga, ni upumbavu makanisani. Makanisa yamejaa uchafu kutoka madhabahuni mpaka kwa washirika. Uchafu. Pastor analala na washirika na hiyo haimsumbui. Pastor analala na wake za watu ndani ya kanisa na hiyo haimsumbui. Hiyo haimsumbui. Ya haimsumbui. Uliwahi jiuliza kwa nini haimsumbui? Kwa kuwa na Roho wa Kristo ndani yake. Ukiwa na Roho wa Kristo ndani yako, wakati umetenda dhambi inakuhukumu, nafsi inakuhukumu. Lakini kama una Roho wa Kristo, wewe ni sawa scarecrow ambayo inalinda nyani katika shamba. Mungu anataka watu wa Kongowea mpambanue. Usione Mungu anatuma hii sauti hapa. Usione Mungu anatuma hii sauti hapa ufikirie ni sauti ya kuchekea. Utacheka, sawa, cheka, lakini hii sauti itakuja kukuhukumu siku ya hukumu. Kama hutatubu na uache, ugeuke kikamilifu, uweke imani kwa damu ya Kristo, hiyo sauti itakuja kukuhukumu mtu wa Kongowea.
Hakuna venye mwanadamu, hakuna venye mwanadamu, hakuna jinsi yoyote mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke anaweza akampendeza Mungu pasipo utiifu katika neno la Mungu. Haiwezekani. Kama una utiifu kutoka ndani ya moyo katika neno la Mungu, huwezi ukapendeza Mungu. Na pasipo toba ya kweli kutoka ndani ya moyo, hakuna mwanadamu anaweza akaokolewa. Hauwezi ukaokolewa wakati hujakiri dhambi zako na ukazitubu kwa ukweli kutoka ndani ya moyo wako. Leo watu wanapenda zinaa, watu wanapenda ngono, wanapenda zinaa, lakini hawamtaki Yesu Kristo. Watu wanapenda zinaa, lakini hawamtaki Yesu Kristo. Watu wanapenda zinaa, watu wanapenda zinaa, lakini hawataki kusikia neno toba. Wanadamu wakisikia neno toba ama tubuni, kwao inawauma, wanakasirika, inawauma. Mbona unauma unaposikia neno tubu ama toba? Ni kwa sababu umejawa na haki ya kibinafsi ndani ya moyo wako. Moyo wako ni mchafu, umejawa na dhambi na unapenda dhambi. Kama utatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo na uachane na dhambi kikamilifu, mwisho wako tambua ni jehanamu milele na milele.
Waambieni, waambieni kabisa.
Hautawahi rithi mbingu wakati haujakutana na mfalme wa falme ambaye ni Yesu Kristo, akakuosha kwa damu yake, dhambi zako zikaondolewa. Hautawahi rithi mbingu.
Wewe, kwa nini mwanamke anakuwa pasta?
Ni wewe uchague mtu wa Kongowea. Utaendelea kuwa mshirika wa kanisa bila Kristo ndani ya moyo wako, ama utatubu dhambi zako na uziache, uweke imani kwa Kristo, uwe na ushirika na Mungu. Leo watu wako makanisani, ni kweli ni vyema kwenda kanisa, lakini kanisa yenye unaenda unasikiliza nini mpendwa? Kanisa yenye unahudhuria kila Jumamosi, kila Jumapili, unasikiliza nini? Mungu anakuzungumzia nini? Huyo Mungu ambaye unamwamini, ambaye hachukii dhambi ni Mungu mgani? Mungu ambaye unamwabudu, ambaye anakuonyesha uvae kama kahaba, ni Mungu aina gani? Hauwezi ukavaa kama kahaba na unasema uko na Roho wa Kristo ndani yako, haiwezekani. Maandiko yanasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Kristo. Mwili wako na mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Kristo. Kama mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Kristo, nafaa mwili wangu ni ulinde, sio kuvaa kama malaya, kuvaa kama kahaba. Wewe ni mwana wa Ibilisi. Huwezi ukavaa kama kahaba ama malaya na utarajia urithi mbingu. Hauna Kristo ndani yako. Yeyote aliye na Kristo ndani yake anakaa maisha ya kupambanua. Anakaa maisha ya kupambanua. Mtu wa Kongowea, chunguza sana unakaa maisha aina gani. Jichunguze sana ni maisha gani unaishi. Jichunguze sana ndani ya kanisa, nje ya kanisa, ni maisha gani unaishi. Wewe ni malaya ndani ya kanisa. Wewe ni malaya ndani ya kanisa. Ama wewe ni mtu ambaye unapambanua chenye kinakupeleka kanisani? Dhambi ya zinaa ni dhambi inaingiza wanadamu jehanamu kila siku katika kizazi chenye tunaishi. Dhambi ya zinaa ni dhambi inaingiza wanafiki ambao wamekataa injili ya Kristo jehanamu.
Watu wanapenda zinaa, wakibeba mimba wanatoa. Leo wanawake hawajali hata kuua, wanawake hawajali kuua, lakini wanapenda ngono. Mungu anasema anachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mungu anasema anachukia mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mungu anataka upambanue mtu wa Kongowea. Mungu anataka upambanue mtu wa Kongowea. Usikae kana kwamba hakuna Mungu mbinguni. Usikae kana kwamba hakuna Mungu mbinguni. Hiyo pumzi ulio nayo Mungu kakupa, na Mungu hajakupea hiyo pumzi ukae kujifurahisha katika dhambi. Leo asubuhi ya leo Mungu anakurehemu upate kuamka ili ukutane na hili neno na ukapate kuona uovu wako na utambue dhambi zako, ukapate kuziungama, ukapate kutubu na kuziacha.
Nabuni wapi?
Nisomee kitabu cha Mathayo 4:17.
Mathayo 4:17. Matthew chapter 4 verse 17. Tokea wakati huo
Tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tokea wakati huo
Tokea wakati huo
Yesu alianza kuhubiri
Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni dhambi,
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni
kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia.
umekaribia.
Hiyo ni sauti ya Yesu. Yesu anakusihi, Yesu anakuambia utubu dhambi, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anakuambia utubu dhambi. Kutubu dhambi ni kwenda mbele za Mungu, unaungama uovu wako, unakiri dhambi zako, unazitubu mbele za Mungu na unageuka, unaacha yale maovu, unatupilia mbali kabisa. Kama ulikuwa mwizi unaacha wizi. Kama ulikuwa mwasherati unaacha uasherati. Kama ulikuwa mlevi unaacha ulevi. Hiyo ndio toba. Toba ni kuacha chochote kisicho haki ambacho umeishi kukifanya. Hiyo ndio toba. Unakiwacha na unageuka. Unakiwacha na unageuka, unaweka imani kwa Kristo. Kutubu ni kuacha dhambi na kugeuka kuweka imani kwa Yesu Kristo. Ezekieli 18. Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30.
Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30.
Naam.
Basi nitahukumu nyumba ya Israeli,
Basi nitawahukumu nyumba ya Israeli,
kila mmoja kwa kadri ya njia zake,
kila mmoja sawasawa na matendo yake, sawasawa na njia zake, asema Bwana Mungu.
asema Bwana Mungu. Rudini mkagairi,
Tubuni mkagairi,
rudini mkagairi,
rudini mkagairi
na kuacha makosa yenu yote,
na kuacha makosa yenu yote.
Basi hivyo uovu,
Basi hivyo uovu,
basi hivyo uovu wenu
basi hivyo uovu wenu
hautakuwa uharibifu kwenu.
hautakuwa uharibifu kwenu. Hivyo ndio Injili inasema, hivyo ndio Yesu anakuambia, hivyo ndio neno la Mungu linakuambia mtu wa Kongowea. Mungu anasema, ewe mtu wa Kongowea, ewe mtu wa Kongowea, nitakuhukumu sawasawa na njia zako na matendo yako. Mungu anasema atakuhukumu sawasawa na uzinzi wako, uasherati wako, ulevi wako, ushoga wako.
Utubu, kutubu na kugeuka, sio utubu dhambi na uendelee kukaa ndani ya ile dhambi. Ukiungama dhambi, ukikiri mbele za Mungu, ukitubu, unageuka. Ulikuwa mlevi, unaacha ulevi, hiyo ndio toba. Ulikuwa malaya, unaacha umalaya, hiyo ndio toba. Ulikuwa mtu wa kutembea nusu uchi, unaacha kutembea nusu uchi, unavaa kama mwanamke aliye na akili timamu. Ulikuwa mwanamke wa kutembea ukiwachilia matiti yako nje, unaanza kuyafunika kama mwanamke aliye na akili. Ulikuwa mwanamke anatembea akiwachilia mapanja nje, unaanza kujistiri kama mwanamke aliye na akili. Hiyo ndio toba. Kutubu ni kuacha dhambi na kugeuka. Kutubu ni kuacha dhambi na kugeuka. Ukigeuka unaweka imani kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyechinjwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Njia pekee yake ya mwanadamu kuingia mbinguni ni Yesu Kristo. Njia pekee yake ya mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, mwanadamu ambaye ametoka kwenye viuno vya Adamu, njia pekee yake ya kurithi ufalme wa mbingu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 6, Yesu anamwambia Tomaso kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Haijalishi umefundishwa nini, lakini niko hapa kwa Roho ya Kristo nikwambie ukweli. Yesu peke yake ndiyo njia ya mwanadamu kuingia mbinguni.
Mwambia mchango anunulia fresh.
Yohana 1:29.
Natafuta hapana, si natafuta.
Kitabu cha Yohana 1:29.
Yohana 1:29. Siku ya pili yake
Siku ya pili yake,
Hakuna maombi.
Bwana Yesu anakuja kwake.
siku ya pili yake
Akamwona Yesu anakuja kwake,
Yohana akamwona Yesu anakuja kwake,
akasema,
akasema,
tazama mwana kondoo wa Mungu
tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
dhambi ya ulimwengu. Hilo andiko liko wazi, mtu wa Kongowea. Hilo andiko liko wazi, mtu wa Kongowea. Haijalishi umefundishwa nini, haijalishi unaingia wapi kuabudu, hilo andiko linasema mtazame Yesu Kristo, mtazame Yesu Kristo. Yeye ndiye mwana kondoo wa kipekee ambaye anaichukua dhambi ya ulimwengu na kufa nayo msalabani Kalvari. Yesu Kristo, Yesu Kristo wa Nazareti ndiye mwana kondoo ambaye Mungu aliona anafaa na aliye bora zaidi kubeba dhambi za ulimwengu wote na kufa nazo Kalvari. Unafaa uweke imani kwa hiyo damu ya huyo mwana kondoo. Unafaa uweke imani kwa damu ya huyo mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo.
Wewe usipinge mwenyewe.
Yohana Mtakatifu 3:16.
Maana sio kuharibika sana sasa.
Yohana 3 mstari wa 16.
Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee,
hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Yesu Kristo, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, alimtoa Yesu Kristo kama mtoto wake wa kipekee ili wewe na mimi tukiweka imani kwake tusipotee, bali tupate uzima wa milele. Unafundishwa nini kanisani? Unafundishwa nini kanisani? Yesu Kristo alitolewa ili kila mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke akiweka imani kwake apate ukombozi kutoka utumwa wa dhambi. Hiyo ndio Injili. Hiyo ndio Injili ambayo inakomboa nafsi. Yeyote ambaye atamwamini Yesu Kristo, yeyote ambaye atamwamini Yesu Kristo atapata uzima wa milele. Tubu dhambi zako, geuka, weka imani kwa Yesu Kristo. Tuamini hata tuombe. Na kushukuru wewe Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye juu sana, uliye mtakatifu. Baba, tunasema asante kwa ajili ya hii neema umetujalia tupate kusikia neno lako Bwana. Mungu ende ukasaidia kila mmoja ambaye amesikia. Ende ukatusaidia hata sisi Bwana, ambao ni vyombo vyako vidhaifu ambavyo unavitumia Bwana kwa neema Bwana. Si kwamba sisi ni bora kuliko wao, bali Bwana yote tunasema tu ni neema yako Bwana. Mimi ni nini Bwana hata unitumie? Mwanadamu ni kitu gani Bwana upate kumtumia? Una malaika mbinguni, una maserafi, una makerubi Bwana. Mungu, yote Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Enda ukatusamehe dhambi na makosa. Enda ukasamehe dhambi na uasi wa Kongo nzima. Enda ukawageuze kutoka njia chafu Bwana. Enda ukawatoe katika makanisa ya uongo, ukawazungumzie, ukawaonyeshe njia ya kweli Bwana. Wasiendelee kuwa na ushirika na kanisa na wana ushirika na Yesu Kristo. Yesu ndiye mwana kondoo ambaye alichinjwa ili awanunue wanadamu wote kutoka njia mbaya, watoke katika utumwa wa dhambi. Mungu enda ukatusaidie Bwana, tukapate kupambanua, enda ukatupe ufahamu, tupate kuelewa nini ambacho Bwana unahitaji kutoka kwetu. Mungu unasema kwamba pasipo utakatifu hakuna mwanadamu hata mmoja atakuona. Tusaidie Bwana tukae maisha masafi mbele zako na mbele za wanadamu. Mungu enda ukaturehemu sote kwa pamoja. Na ni katika jina lako Yesu Kristo uliyeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, uliye mkombozi, uliye mwombezi wetu Bwana, tumeomba na hata kuamini. Amina.